Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 14 Juni mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Sote tunapata ujasiri mkubwa wa kuamini Bwana katikati ya majaribu yetu kama anavyotufanya kwa wapiganaji wasio na woga. Nilipokea ujumbe huu kabla ya chaneli hii kufungwa. Kwa muda wakati huo nilihisi kuzidiwa na maandalizi ya sherehe ya ndoa, pia maandalizi ya wamisheni wanaokuja Ghana na miradi ambayo Bwana ameniagiza kufanya. Kwa hiyo baada ya kupokea meza ya Bwana nilikuja mbele zake. Yesu, ni nini kiko moyoni mwako? Baba Mungu akajibu badala yake, Ee mdogo wangu, urudi kwangu, urudi kwenye upendo wako wa kwanza. Masumbuko ya maisha haya, maandalizi na huduma vimechukua muda wako na kipaumbele. Najua si rahisi, lakini jambo la thamani zaidi unaweza kufanya katika maisha haya ni kunitafuta mimi na kusikia sauti yangu na kupokea ushauri kutoka juu. Samahani Bwana, nahisi kuzidiwa na kila kitu. Tafadhali nipe amani yako na neema ya kuwa na bidii na ulichoniomba nifanye. Mpenzi, washirikishe wengine katika baadhi ya miradi. Kuwafahamisha familia, Bwana alituambia tu tayarishe na kuchapisha trakti za kipekee za Injili kwa kutumia jumbe anazotupa, na pia kuunda tovuti mpya. Tumekuwa tunashughulikia tovuti ya Heartdwellers Africa kwa muda sasa. Inapaswa kuizindua hivi karibuni. Kwa hivyo tunafurahia. Mimi huwa nina tabia kushughulikia mwenyewe kwa miradi badala ya kuhusisha wengine, kusaidia ambao ni lazima kuwafunza na kuwaelekeza. Kwa hiyo Bwana ananionya kwa hilo. Ni tabia yangu mbaya, lakini natumai inavunjika kwa neema ya Mungu. Baba Mungu aliendelea, wewe si kisiwa na huwezi kufanya yote haya peke yako. Kuna karama na upako ndani ya kundi ambalo nimetoa. Ili nitarudia, wewe si kisiwa na huwezi kufanya yote haya peke yako. Kuna karama na upako ndani ya kundi ambalo nimetoa ili kuhakikisha madai yangu yote yanaweza kutimizwa, kuhakikisha madai yangu yote ama kuhakikisha maagizo yangu yote yanaweza kutimizwa kwa neema yangu, wakati wengine wanaitikia kuja kukusaidia. Endelea kukaa katika mahali pa imani, mpendwa. Usichoke katika kutenda mema, wala usichoke kwa yale unayopitia au kile unachokiona. Mama Claire alisema kwa haki kwamba lazima uzame ndani zaidi na uone kwa kina zaidi kuliko juujuu. Ninafanya kazi ya kina na mara nyingi sakafu inaweza kutetemeka na hata kupasuka kwa sababu yake. Kwa sababu mimi ninavunja, kuunda, kuimarisha na kufanya thabiti. Furahi mdogo wangu, tena nakuambia furahi. Adui zako hawatakuwa na usemi wa mwisho, wala hautaibishwa. Badala yake mipango yao itavunjwa wakati na wakati tena. Nishukuru mimi kwa kile ninachofanya, kwa sababu mengi mazuri yanaendelea kwamba huwezi kuona wala kutambua. Na nina furaha nyingi kwa ajili yako na hili kundi lako. Endelea, endelea kusonga mbele na endelea kufanya yote ninayokuomba kufanya. Amina Bwana, asante. Je, una neno kwa ajili ya kundi lako? Ni nini kiko moyoni mwako? Baba Mungu alijibu, hivi sasa wengi wanahitaji kutiwa moyo ili kuendelea na kusonga mbele. Najua ni vigumu bibi harusi wangu.
Ni kwa sababu tuko karibu sana kukaribia mwisho. Dunia inayumbayumba kweli kama mlevi, lakini bado kuna mengi zaidi ya kufanya, wapendwa wangu, na bado ninayo faraja kubwa na furaha kwa ajili yenu nyote, kwa sababu mmekuwa waaminifu biharusi wangu. Nitawabariki na kuzidisha kila mmoja wenyu katika maeneo yenyu mbalimbali na huduma mbalimbali. Usiseme sistahili, Bwana siwezi, Bwana sina uwezo. Kweli wewe peke yako ni dhaifu, huna kitu. Lakini pamoja na mimi kando yenyu, nikiwaangulia nyinyi na kuwazunguka kama ukingo na kuishi ndani yenyu, mnaweza kufanya mambo yote, wapendwa wangu. Msijiangalie tena, bali niangalieni mimi, ili kutimiza mapenzi yangu na kwa urahisi maisha yangu kupitia nyinyi. Kumbukeni kwamba si mimi ninayeishi tena, vile maandiko yanasema, bali Kristo anayeishi ndani yenu. Maharusi wangu wote wataendelea kuwa shabaha ya yule mwovu. Anatamani kuwatawanya kondoo na kutikisa imani yenyu na kupoteza tumaini daima na kazi zake mbalimbali, na badala yake adui wamekasirishwa kwamba wengi wenyu bado mko hapa, bado mmesimama, bado mnakuja na bado mnanipenda mimi. Baadhi yenyu mnachechemea, lakini hamjarudi nyuma, na kwa ajili hiyo ninashukuru sana. Na mashetani wanawachukia kwa sababu yake. Hawaelewi kwa nini maharusi wangu hawajashindwa. Wamewarushia kila aina ya majaribu, mishale, mashambulizi kwenyu. Lakini nimewapa kila mmoja wa biharusi wangu uthabiti wa Ayubu. Ayubu 13 mstari wa 15. Kwa maana umesema moyoni mwako, ajaponiua nitaendelea bado na msifu. Nimekupa nguvu na ngome isiyo ya kawaida katika upendo wangu unaokufanya kuwa thabiti hata unapohisi dhaifu, kwa maana unashikiliwa imara katika mikono yangu na hakuna mtu anayeweza kuwanyakua kutoka humo. Ndio maana wachumba wangu nyinyi ni nguvu ya kuhesabika. Mdhaifu sana, mwadhaifu sana, mdogo sana, lakini wenye nguvu sana machoni pa mbingu yote na kwa adui wenu wa mbinguni pia. Wanaogopa imani yenyu na utiifu kwenyu kwangu. Hiyo ni moja ya jambo ambalo adui hawezi kuigiza: utii. Hawaelewi kwa nini nyinyi mnaendelea ingawa kuna vikwazo, migongano, maumivu na mateso. Kwa nini nyinyi mnaendelea kuwa watiifu kwa yule mnaompenda, kwa Mungu wenyu ambaye anaonekana amewaacha nyinyi, amewabwaga, amewasahau na kuwatelekeza. Lakini mumejifunza vizuri sana kutoka kwa mwanangu maana ya kweli ya upendo na kujisalimisha. Maana ya kweli ya upendo na kujisalimisha. Hiyo kweli wakati huu, wakati ambapo mnahisi ukiwa zaidi, ni wakati ambapo mimi ni karibu zaidi na kila mmoja wenu. Ninajivunia nyinyi maharusi wangu wapendwa, kwa kuvumilia na kutoka upande wangu, bali mumejificha katika majeraha ya rehema yangu ili kupata nguvu ya kubeba misalaba yenyu wenyewe. Nyakati za mbeleni hazitakuwa rahisi, na ninachofanya sasa kwa kila mmoja wenyu inaweza kuonekana kuwa ni uchungu, lakini mimi ninakutia nguvu, mimi ninawatia nguvu, ninawachonga na kuwasafisha kwa uzuri kwa ajili ya jaribu kuu la imani lililo mbele yenyu, ambalo linawangoja wengi wenyu. Kwa sababu mumestahimili mateso haya madogo na mepesi ya muda mfupi, wakati saa hiyo Itakuja juu ya dunia mzima. Biharusi wangu watakuwa nguzo za chuma zilizozuiliwa bila kutikiswa na kutokutikisika na yale yatakayokuja. Enyi maharusi wangu, nishukuru mimi katika saa hii. Nishukuru na kunisifu kwa ukuu mafunzo unayopitia. Laiti ungeona ni kitu gani kizuri ninatenda ndani yenyu, na ni azimio gani inakupa katika imani yako. Ungeruka kwa furaha. Kama waliopo duniani wanatupwa huku na huku kwa nguvu na ukandamizaji na hofu kama hiyo, itasababisha moyo wa mwanadamu kuzima, kuwaua wakiwa wamekufa katika nyendo zao. Luka 21 mstari wa 26. Lakini badala yake mioyo yenu itakuwa na nguvu kwa roho yangu na kwa imani yangu, mkijua sauti yangu na tayari kwa wakati wa dhiki, si kujilinda, si kukimbia na si kwa kuhifadhi, bali kwa kujihifadhi, bali afadhali kutoa maisha yenyu bila uoga, mkileta roho nyingi katika ufalme. Utazingatia sana misheni hii peke yake, hata utaogopwa sana kama Wakristo katika kanisa la kwanza, ambao walitoa maisha yao kwa kujisalimisha kwa utulivu, kuwaongoa wengi katika ukumbi wa Kirumi waliokuja kuona kifo chao, na hata askari vile vile. Kwa hiyo niaminini mimi, maharusi wangu katika sahihi. Nipe mimi yote na kuomba, nami nitakupa mengi zaidi. Baraka zinakuja, ongezeko linakuja, inakuja na furaha inakuja. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.